Welcome katika Duplex TV with our MK and this is a daily magazine ambako tunakwenda kuangazia story mbalimbali zilizopata kutrend kwa siku nzima ya leo. And story ya kwanza ni kuhusiana na bilionea namba moja kwa sasa duniani, yani James Bezos ambaye kwa sasa ndo anashikilia uongozi wa kuwa bilionea mwenye mtonyo mwingi. Sasa Jeff yeye kupitia kampuni yake ya Amazon wamezidi kuongeza mtonyo kipindi watu wanahangaika na kuhusiana na corona, yeye Jeff Bezos ameendelea kushikilia umwamba kama bilionea namba moja duniani. Kwa tathmini zilizopigwa ni kwamba tokea Februari mpaka hivi sasa ni kwamba Jeff Bezos ameweza kuongeza utajiri wa kiasi cha dola bilioni 50. Unaweza ukaona ni utajiri mkubwa kiasi gani, yani more than dola bilioni 50 ameweza kukiongeza katika kipindi hiki hapa. Na tathmini nyingine inaweza kupigika ni kwamba kwa siku Jeff Bezos anaingiza mtonyo wa bilioni US dola bilioni 5.6. Ni utajiri mkubwa kiasi gani? And that is all about Jeff. Story namba 2 ni kupitia kampeni iliyoweza kuanzishwa na Zamaradi Mketema ya Meet Your Star ambayo inafanyika pale Sabasaba, ni kwamba tumeweza kuona biashara mbalimbali ambazo zinafanywa na mastaa wetu, wanamuziki, Bongo Movie na kadhalika. Sasa kitu ambacho kimepata kuwafurahisha watu wengi na mashabiki wengi ni baada ya biashara Malkia Karen kutambulika wazi katika maonyesho ya Sabasaba katika kampeni hiyo ya Meet Your Star, ambako Malkia Karen anaonekana anauza juice ya miwa. Malkia Karen yani ana biashara ya juice ya miwa, and thus imeweza kuwafurahisha watu wengi sana kwamba pamoja na mziki, ila mtu unaweza kuwa una invest katika biashara yoyote ambayo wewe unahisi inaweza kukuingizia mtonyo. Maybe tunge expect kwamba Malkia Karen kutokana na jina ambalo analo na ustaa ambao anao, basi ange engage katika biashara nyingine kama za kuuza nguo kama wasanii wengi ambao wanafanya, lakini Malkia Karen yeye anahusika na utengenezaji na uuzaji wa juisi za miwa. Shout out to Malkia Karen. And kwa info zaidi kuhusiana na Malkia Karen na wafanyabiashara wengine mastaa ambao wana biashara mbalimbali, unaweza kupita katika maonyesho yao ya Sabasaba and pita pale katika yale mabanda ya Zamaradi ya Meet Your Star and utaweza kujifunza mengi mengi kuhusiana na master wako. Kuna kina Shishi, kuna kina Wopa na bidhaa zao na biashara zao mbalimbali. And that's all about Meet Your Star kutoka kwa Zamaradi Mketema. Nyingine ni all the way from Konde Gang. Yes, Ibra ameweza kumake headline leo baada ya kufikisha subscribers 100K kwa YouTube channel yake, na hivyo kumfanya among of the artists waliotoka mwaka huu, yani ma artist chipukizi waliweza kufanikisha kufikisha idadi hiyo ya subscribers, yani wafuatiliaji wa YouTube channel yake. And tukumbuke hapo mwanzo tu Zuchu alitoka kupokea tuzo ya kufikisha subscribers 100 na hivi sasa anakaribia subscribers 200, kitu kama hicho. So haya ni maendeleo ya mapinduzi ya muziki wetu, kwamba pamoja na vijana kuwa hawana muda mrefu katika game, lakini tayari wanaonekana wana influence kubwa na wanafuatiliwa kwa kubwa. Na ikumbukwe leo ni siku ya kuzaliwa kwa Ibra pia, kwa hiyo ni kama zawadi njema kwake. Hapa juzi tu katoka kuachia mkwaju wake, hivyo yani mambo yanaendelea kuwa moto moto. Kumbuke tu kwamba EP yake pia ameweza kuiachia na ambayo inamfanya tunamuona Ibra katika ramani ya muziki. And good news ni kwamba Harmonize kupitia Instagram yake, ambapo kama ambavyo inavyojulikana kwamba Harmonize ni bosi wa Ibra, ameweza kualifia kwamba kuna collab kati ya Ibra na Skales kutoka nchini Nigeria. Sasa ni maendeleo makubwa kwa mziki wetu wa Bongo. Msanii hana hata mwaka lakini tayari kashaanza kupata collab kubwa kubwa. So shout out to Konde Gang, shout out kwa Ibra, and shout out kwa wote wanaohusika katika industry ya mziki wa Bongo kui take far away. Sasa leo katika Catch It ni kwamba kuna ugonjwa unaitwa erotomania. Yani ugonjwa huu ni aina ya ugonjwa ambao humpata mtu ambaye Huona na huamini kwamba anapendwa na mtu fulani maarufu, yani maybe a certain celebrity. Kwa hiyo yeye huzani kwamba yule celebrity anampenda. Erotomania ni ugonjwa, jina la kisayansi la ugonjwa huu ambao humfanya mtu kujali na kuhisi kwamba anapendwa na mtu fulani maarufu, hivyo kuendelea ku keep busy, kuendelea kumfuatilia na vitu kama hivyo, akiamini anapendwa na mtu fulani maarufu, kwa maana tena anapendwa kimapenzi, kwamba ipo siku moja anaweza akawa naye. Kwa hiyo kama mimi hapa labda kuna mtu maarufu fulani hivi na mfeel, ndo ugonjwa unakuwa, ugonjwa ni unaitwa kwa design hapo erotomania, ugonjwa ambao nahisi kwa asilimia kubwa unawapata watu wengi sana, yani watu wengi sana, ukinitoa tu mimi peke yangu. Yes, and that's all for today on Duplex and in the Daily Magazine, ambako tumekwenda kuangazia story mbalimbali zilizopata ku make headlines. Tumeangazia story ya bosi wa Amazon ya Jeff, pia tumeangazia story ya erotomania, ugonjwa ambao unawasumbua watu wengi sana, ugonjwa ambao mtu hujifanya na huamini kwamba anapendwa na mtu fulani maarufu na vitu kama hivyo. So kwa info nyingine zaidi pita katika ukurasa wetu wa YouTube. Usiache kusubscribe ili uweze kuwa updated na information nyingine zitakazokuwa zinakuja. Vile vile usiache kupita katika account yetu ya Instagram ya Duplex TV, uweza kuifollow pale, fanya kuifollow ili michongo mingine yote isiweze kupita. Si pale tunadondosha updates masaa kwa masaa, masaa kwa masaa, na tunadondosha updates zile konki. Yes, ulikuwa na the MK, youngest and the coolest presenter right now in Bongo, chata la juu kabisa, ni balozi wa mtaa. And kama ambavyo unavyoniona ni kwamba mchongo mzima umesababishwa na Duplex pamoja na Mant there. Shout out to them. Till next time, bye bye.